Unasemaga Jux anakukopi kuvaa. Na ndo nilikuuliza mwanzo, kalikwepa hilo swali. Is it true Jux anakukopi kuvaa?
Kuna aina na, kabla sijakujibu naomba nikupe option kwanza, afu tuchagulie nijibu kwa njia gani. Kuna njia ya kwanza ya kujibu kwa jibu tu, nisiongee kitu. Njia ya pili nijibu kwa maelezo. Njia ya tatu nijibu kwa yani swali kwa swali. Yani wewe nikikuuliza kitu kwa wewe unaonaje? Yani hapo nikujibu kwa njia gani nataka? Tuendelee kwanza.
Ujibu kwa maelezo.
Kama leo nataka maswali mawili tu ambayo unaweza kujibu hivyo.
B. Okay.
Tuendelee.
Is it true kwamba Jux anakukopi kuvaa?
Sio kweli. Kwanza mimi wala sijawahi kuongea iko. Mimi sijawahi kung'ang'ania taji la kutaka sijawahi kuwa na hilo taji la mimi ni mvaaji sana Tanzania, sijawahi kusema kokote. Na I think moja kati ya respect ambayo mjomba yeye anayo ni kuhusiana na kuvaaji sana, si ndio? Ni vitu ambavyo watu wana mention sana yeye. Mimi kitu ambacho kiliongeleka ni namna ya kukopi ile lifestyle. Kuna vitu ambavyo vinafanyika. Mimi naweza nikafanya kitu mwaka 2017, yeye anakifanya mwaka fulani, na nilionyesha mpaka evidence. There was a lot of stuff. Sasa hapo tena tukaanza kuongea, we need the pictures and everything everything. Kwa hiyo nilicomplain kwamba kuna vitu vingi, like sometimes kuna kitu mimi naanzisha hiki kinakuja kwa hivi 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 na hivi na hivi, na nilishatoa mpaka evidence. Lifestyle, kuna aina sometimes pose, sometimes hiki, sometimes, yani kuna vitu vingi, kutumia picha ya photographer wake ili picha kama zangu, picha zinanirudia mimi, najua zile. Mimi I know a lot of photographer, mimi ni model.
Yeah, so you think he is a copycat?
Najuana na vitu vingi sana. Kwa hiyo vinakuja sometimes, vitu vingi vinakuja. Kwa hiyo yeah, na sio kwa ubaya, kwa sababu hata mimi mwenyewe vitu vingi sana na copy kutoka Marekani, na copy kina Chris Brown na kina Jay-Z. Lakini ile tu kuonekana kwamba sometimes kuto appreciate na nini. Lakini sijawahi kusema kwamba eti Juma sijui ananiiga. Style ya uvaaji mimi na yeye tofauti.
Maana wanasema ulikuwa unampost Jux na kuzungumzia kuzungusha maduara kuonyesha amekukopi. Was it true?
Swali la pili hilo, hapana. Mimi nilizungusha maduara kwenye namna ya kujiedit, anajifanya anakaa na mwili mkubwa wakati cap.
Hana mwili mkubwa.
Wewe unamwonaje?
Sijaonana na Jux for a while.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho.
Namuona tu kwenye muziki, kwenye videos na kwenye picha.
Yeah, kwa hiyo zile ambazo mimi nilizungusha ni kuonesha watu. Kujiedit ni sawa, anapindisha ukuta unaenda mpaka huko.
Okay.
Anakaa hivi, amekaa sehemu, yani bega linaenda mpaka kwenye ukuta, fukuta hivi. Sasa mimi ambacho nilikuwa nazungushia ni ule ukuta, sio yeye.
Ah, ile aonekane like he has like some kind of six pack.
Kwamba mbona bega, mbona ukuta umenyoka fuku umeingia ndani.
Kwamba oh.
Hiyo vitu wanafanya wanawake, and it's okay kwa wanawake.
Ah. Ah.
But like you wanna inakuwa cap, inakuwa ni cap.
Eh, jamani. Eh.
Kwa hiyo like yeah, na I think ndio vitu vilianzia huko. Ndio mpaka baadaye vikaja mambo sio ya kuvaa sio nini.
Hajawahi kumind labda.
Hilo la ngapi sasa Diva? Sasa hilo kwa sababu la tatu inabidi nikujibu kwa bila maelezo au?
Okay, sawa. Bila maelezo.
Tuendelee.
After that, la tatu la mwisho kuhusu Jux. Hajawahi kucheki kuambia just man mind your business. Yes or no?
Chale hilo swali bana, chale. Vitu vingine tumeshamalizaga, vitu vishaisha, no.
No, just yes, umesema la mwisho utalijibu kiufupi.
Vitaibua tena vitu vingine upya, yani kwa sababu nikaanza kuongea vitaibua tena vitu vingine upya kama vitu vishaenda.
Maana kuna watu wengine wananiuliza labda hawajawahi kuchukuliana demu ndio maana uliwahi kushare naye mwanamke.
Hayo ni maswali ya watu bwana. Hayo ni maswali ya watu.
Ah, ndo mashabiki wako hawa.
Nitagombana na Martin baadaye. No.
Ah, these are your fans.
No,
Tumeona hadi nimeshika simu.
no, yani mambo kushikiliana na wanawake sijui nini nini, sidhani kama ni kweli. I think hapana, sio kweli.
Nelly Kamwelo hajawahi kumind over Jux?
I saw her posting me and like alipost kabisa, sikuelewa kabisa matatizo naye.
Did you talk to her? Amefiwa na mama yake.
I didn't talk to her. I didn't talk to her. Sio muongo, lakini we used to be close friend, but now we are not.
Na you and Nelly.
Yeah.
Amefiwa na mama yake.
Nimeona kwenye mitandao, lakini nikipata bahati ya kukutana naye nitamwambia kwenye pole.
Lovey dovey.